Jina lake ni Kakan Maiyo kutoka Kenya, TikToker mwenye zaidi ya wafuasi 26,000, lakini leo amewekwa rumande kwa kile kinachodaiwa kuwa uchochezi dhidi ya polisi na wabunge. Lakini swali ni moja, ni kosa kusema ukweli?
Wewe ni mzazi, wewe ni ndugu, wewe ni dada ya mtu. Unatumwa kwenda kuabduct mtu ambaye hana silaha, si mgaidi na si mwizi wa mali ya umma.
Mnamo Jumatano ya tarehe 9 Julai mwaka 2025, maafisa wa DCI waliingia Kimathi House katikati mwa jiji la Nairobi wakiwa na lengo moja tu, kumkamata Godfrey Mosiaga Kakan Maiyo, mjasiriamali na mtengenezaji wa maudhui ya TikTok anayetajwa kufichua ukatili wa polisi.
Na mwenye amekutuma ni mwizi wa mali ya umma, na hiyo mali ambaye ameiba ina affect wewe na watoto wako.
Kwenye video hii inayolalamikiwa, Kakan anasikika akisema, kwa muda gani nitumike na serikali hii? Kwa nini watoto wa wengine wateseke? Maafisa wanasema maneno hayo ni ya uchochezi na chuki dhidi ya polisi, lakini kwa mashabiki wake, Kakan Maiyo ni shujaa wa haki anayesema ukweli kwa kile ambacho wengi wanaogopa kusema. Hii inaleta swali kubwa. Je, hivi ni vita dhidi ya uhuru wa kujieleza mitandaoni au ni hatua ya kuzuia mchafuko?
For how long am I going to be used by this government to continue making the children of other people suffer? For how long? Wewe we cannot continue living as if everything is
Hii si mara ya kwanza kwa serikali kumlenga kijana kwa maneno yake, lakini tunapoangalia ni kizazi cha Gen Z. Je, huu ni ujumbe kwamba kusema ukweli kwenye mitandao sasa ni hatari?
na haifai tukubali kunormalize police killings during maandamano.
Na je, serikali inatumia sheria kulinda amani au kukandamiza maoni?
It is unjust.
Au je, unadhani Kakan Maiyo alikosea au alikuwa na haki kusema alichosema?
It is not okay. We cannot sit down and normalize police killings during maandamano.
Niachie maoni yako kwenye comment section na usisahau kusubscribe au kutufollow kwa taarifa zaidi kuhusu haki, uhuru na mitazamo ya vijana wa Afrika Mashariki kwa ujumla.
We cannot. Hawa watu ambao wameuliwa kama sofa kule Sabasaba, watu wameuliwa more than 31.
Hebu tutazame video ambayo inaaminika kumweka Kakan Maiyo mashakani.
Hawa watu waliuliwa kwa sababu wanaandamana? Hapana. This is my message to DCI, those who are abducting people. Let me tell you this. Wewe ni mzazi, wewe ni ndugu, wewe ni dada ya mtu. Unatumwa kwenda kuabduct mtu ambaye hana silaha, si mgaidi na si mwizi wa mali ya umma. Jiulize hii swali. For how long am I going to be used by this government to continue making the children of other people suffer? For how long? Wewe unatumwa kwenda kuabduct mtu ya ambaye hana silaha, si gaidi na hajaiba mali ya umma. Na mwenye amekutuma ni mwizi wa mali ya umma, na hiyo mali ambaye ameiba ina affect wewe na watoto wako. DCI, stop your nonsense of arresting and abducting innocent Kenyans. You are not above the law. DCI, I am telling you this. And I'm speaking with authority from heaven. DCI, you are not above the law of God. The judgment of God is upon this government. Now, when this wrath is going to crush this government, none of you who has been involved with abductions of Kenyans will survive. Your families will cry the same tears that these families have been crying. Yes, wewe. Your family will cry the same tears that the families of Albert Ojwang has been crying, the families of Denzel Omondi has been crying. You are not above God. And let me tell you, no amount of abduction, no amount of killing, no amount of arrest is going to make Kenyans go silent. It will not. And this is why. You see, everyone that you guys have killed, those spirits of those people are living in the hearts of Kenyans. And those spirits will not be silent until you guys have paid the price of all your actions.
So nyi muendelee kuabduct watu tu. Your abductions will not make Kenyans be quiet. Kenyans are tired with this government, and no amount of intimidation, no amount of abduction, no amount of killings, no amount of arrest will make Kenyans quiet. It is a waste of time, and you guys, you better realize that you're joking with the fire of the revolution of God in this country. And a time is coming, you guys will go to abduct someone, and most of you will not go back to the stations alive. Mark my words. A time is coming, you will come and abduct someone, and the guns will turn against you. The wrath of God will descend upon you, and most of you will not return to the stations alive. Mark my words. God bless Kenya.